Now when we talk to our ICT colleagues, we are talking more about don't just build a lot of ICT systems. We're not looking into that anymore. In the earlier days, we were looking more into how many systems you have. But now you don't have to ask anyone how many systems you have. But it's more about what is the impact are you making on that particular system that you're building. It should be something valuable. It should be something that is going to be a problem solving to the community, to the citizen. So here we are saying that digital government is a public administration reform agenda enabled by technology. Nashukuru kuwepo hapa siku ya leo katika kutoa keynote inahusiana na masuala ya digital transformation katika masuala ya interoperability, ili mifumo kuweza kubadilishana taarifa na kupeana exchange ya zile information. Hii ni nafasi kubwa sana na ni muhimu kwa upande wetu kama Zanzibar. Jitihada gani zinaendelea katika kuhakikisha kwamba jitihada za mageuzi ya kidijitali zinakuwa ni za uhalisia na zinamnufaisha kila mwananchi, na vile vile kuhakikisha kwamba mifumo yote ya serikali inasomana. Hii ni hatua kubwa kabisa, na nashukuru nimepokelewa vizuri na wasikilizaji wamesikia vizuri na wametoa michango mizuri kabisa ili kuona kwamba jumuiya yetu ya Afrika Mashariki inafika mbele zaidi katika masuala yote ya kiteknolojia.